Tunazidi kumwona Bwana akitenda katika maisha yetu ya kila siku. Tutaingia leo pia kwenye maombi na kabisa naomba niongee na watu wote tulioko hapa Arusha kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Jana tumeanza tunaangalia mitego 22 ya shetani. Mitego 22 ya shetani. Wanadamu wote wanategwa hapa ili waanguke. Na kabisa jana nikawaambia Ibilisi hamtegi kila mtu, hamwangushi kila mtu, ila anaangalia mtu ambaye yuko imara, shupavu, ndio anayetegwa. Ukianza tu kuwa imara kwenye ndoa yako, shetani ataanza kufuatilia hiyo ndoa. Ukianza kuwa imara katika uchumi, shetani ataanza kufuatilia mpaka kuangushe. Sasa hii mitego ukijua tu kwamba Ibilisi huwa anatega hapa na pale na pale, rahisi wewe kuvuka. Na mitego hii mimi sijatoa akilini mwangu, sio idea zangu hizi, sio mawazo yangu haya, ni Biblia ndio imesema kwamba shetani huwa ndio anatega kwa njia hizi ambazo nazisema. Kwa jana tumeangalia mitego mitatu, leo tunaendelea tutaangalia kama mitatu, mingine mitatu, kama tukifika watatu sawa, tukishia miwili it's okay, pia sawa sawa. Kwa hiyo naomba nisikilize vizuri hapa. Leo tuangalie mtego wa nne. Shetani anawategaje watu? Jana nikasema mtego wa kwanza kushirikiana na miungu mingine, kushirikiana na watu waliokataliwa na Mungu, Waamori wale, Wahivi, Wayebusi. Kwa lugha ya leo kuingia maagano na watu ambao Mungu amewakataa. Kuna mtu kule YouTube ameniuliza, nitajuaje kama watu hawa au mtu huyu amekataliwa na Mungu? Utaona mtu ana maisha ya laana. Kumjua mtu ambaye Mungu amemkataa, cha kwanza utaona anaishi maisha ya laana. Narudia vizuri, kuna nafikiri ni dada ndio ambaye aliuliza hili swali kwamba mtumishi, mtajuaje? Ndio maana pia tumewekewa hivi kwamba sio kila mtu wa kusaidia, tunasaidia masikini walio watakatifu, maana kuna wengine kabisa wana laana zao, ukianza tu kuwasaidia umejiunga na wao. Sasa naomba leo tuangalie mtego wa nne. Mtego wa nne, naomba ufungue kitabu cha Zaburi sura ya 69 mstari wa 21 hadi wa 22. Tuanzie leo hapa. Ya jana yapo kule YouTube, wewe ambao hujaangalia ingia YouTube, angalia, nenda kwenye siku ya 20 utaona tumeanzia hapa. Leo tuko siku ya 21. Naomba unisomee Zaburi 69 21 hadi 22. Nisomee.
Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, uchungu kuwa chakula changu.
Wakanipa uchungu kuwa chakula changu. Kuna watu kabisa wamewekewa uchungu kuwa ndio maisha yao au ndio chakula chao. Hawa pia aliambiwa atazaa kwa uchungu. Adamu pia atakula kwa uchungu chakula hicho. Ehe.
Nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki.
Nilipokuwa na kiu nikanywesha siki. Kumbuka hii ni Zaburi kabla ya Yesu kuja duniani, ni Zaburi hii. Yesu naye pia alipokuja pia walimpa siki akanywa. Kumbuka haya mambo ni Zaburi kabla ya Yesu. Amesikia kiu akapewa siki, pilipili na washa. Endelea.
Meza yao mbele yao na iwe mtego,
Meza yao mbele yao na iwe mtego. Malizia.
na wakiwa salama na iwe panzi.
Lakini pia wakipewa chakula wakapewa siki, bado tu wakawa salama, basi meza yao na iwe tanzi. Bwana asifiwe sana. Naomba tumalizie. Fungua tena na Obadia moja sura ya Obadia sura ya kwanza mstari wa 7. Jamani, hapa nasoma Biblia. Hii ni Biblia naisoma. Mwanadamu anategwa wapi? Kasema hapa Wakiwa salama kwenye chakula na kinywaji, basi meza yao na iwe mtego kwao na tanzi. Fungua Obadia, Obadia sura ya kwanza mstari wa 7. Fungua haraka jamani. Bwana asifiwe sana. Wewe umesema tupatie simu ili kupewa Biblia. Sasa imekuwaje tena? Imegoma nini tena? Hebu mmoja mmoja asome Obadia sura ya kwanza mstari, okay, haya, mstari wa 7. Obadia, ngoja basi nikusomee mwenyewe hapo. Haya, nisikilize. Obadia sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi: watu wote wa mapatano yako wamekufukuza hata mipakani, wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda, walao mkate wako wamewekwa mtego chini yako. Unanisikia? Mkate ni mtego. Narudia tena, bii yake anasema walao mkate wako wamewekwa mtego, wameweka mtego chini yako. Tena kabisa, mstari kabisa unaeleweka kwamba hapa, okay, nisikilize vizuri. Mtego wa nne ambao mwanadamu anategwa na anaangushwa ni kwenye eneo la mkate, chakula, kula na kunywa. Kwa lugha ya kimwili tunasema ni uchumi. Watu ambao mmesomea uchumi, mnajua lugha za uchumi tunasema ni uzalishaji, production, kuzalisha, alafu kuna mlaji wa kile ambacho kinazalishwa. Kwa ukisikia chakula au mkate kibibilia, kimwili ni uchumi. Lakini pia ukienda hata kwenye kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo pia ukisoma pale, Yesu pia anajaribiwa na nani? Na Ibilisi. Anaambiwa geuza hayo mawe yawe nini? Yawe mkate. Okay, watu wengi sana wameanguka au wameangushwa na shetani kwa sababu tu za uchumi, uchumi tu, uchumi tu watu umewaangusha. Kuna watu kabisa leo hii wamemwacha Mungu kwa sababu za uchumi. Kuna watu wameolewa vibaya kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya. Kwa binti akaamua tu ngoja tu niolewe tu pale kwa sababu kwetu tuna shida. Uchumi, uchumi ni mtego. Mwingine kabisa ni mwanaume kaona, unajua huyu binti kwao wana pesa, wana mali, hata nioe kule kwao, bila kuangalia nani anayempa uchumi, maisha inakuwa mbaya. Jamani, mnisikize vizuri, mnisikize vizuri tena hasa hapa naongea na watu wazima ambao mna miaka 60, miaka kuanzia 55 na kuendelea, ambao mna watoto wakubwa, mnisikize vizuri hapa, mnisikize vizuri hapa, ili watu wenu mwashauri vizuri. Uchumi hauna tatizo, anayekupa uchumi, anayekupa uchumi ni nani? Ingelikuwa Mungu ndo amemwambia Yesu, geuza hilo jiwe kuwa mkate ule, hamna shida, hakuna shida. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, sikilizeni hapa. Ingalikuwa Mungu ndiyo amemwambia Yesu kwamba geuza hayo mawe kuwa mkate ule, hakuna shida. Lakini aliyemwambia nani? Ni nyoka. Aliyemwambia ni shetani kwamba geuza hiyo mikate, hayo mawe hayo mkate. Tatizo sio ajira. Nani na kuajiri? Yaani shida sio ajira. Nani? Kuna mahali fulani kipindi kile cha nyuma, wakati nafanya kazi, kuna mtu mmoja akaniambia mtumishi, akaniambia Jacob, kuna kazi hapa njoo fanya.
Ile kazi ilikuwa ni ya muhindi fulani hivi, hajali ibada ya mtu, hajali. Unafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, alafu muda kutoka saa 2 usiku. Ameniajiri, si ndio? Anakupa nini? Pesa, uchumi na unapanda, lakini njoo angalia, mwisho wa siku unamwacha Mungu, na Mungu ukimwacha, familia inaharibika, watoto, afya, kila kitu kinaharibika. Mtego huo wa uchumi. Nani anakuajiri? Kazi ile nilikataa. Kwa sababu gani? Unaangalia sipati hata muda kuabudu, wakati ibada ndio uzima kwangu. Unanielewa jamani? Hapo ulipo anasema hivi, mnalindwa na nini? Na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata pia watu wenu wanapotafuta kazi, uchumi, muwashauri, mwambie mwanangu, sikiliza, ni kweli ni pesa utafuta, lakini hela haitafutwi hivyo. Mwanangu, hii hela kwa njia hiyo hutaolewa au hutaoa au ndoa yako itaharibika, maana sio kila kazi inafaa. Kazi zingine zinaharibu ndoa, zinaharibu watoto, zinaharibu afya na kila kitu. Mwanangu, hii kitu acha, maana kama kuishi utaishi tu. Kuna njia nyingi za kupata nini pesa, kuna njia nyingi za kujenga uchumi. Ndio maana watu wa dunia wasema hivi, usichague kazi, kazi ni kazi, si ndio? Mimi nakwambia hivi, chagua kazi. Mimi nakwambia hivi, chagua kazi, maana sio kila kazi na kufanya. Mm-mm. Okay, sio kila mtu akusaidie. Narudia, sio kila mtu akusaidie. Kuna nyoka wamejaa wengi sana duniani huku. Kwa hiyo ona, anasema hivi, mtego wa chakula, wametegewa kwenye nini? Kwenye chakula. Yaani shida yako wewe hapo ulipo, yaani okay, umasikini wako kwa mwingine ni fursa akutumie. Narudia, mnisikilize tu jamani, mnisikilize vizuri hapa, mimi nawasaidia kweli, maana mimi nishatoka huku, mimi nishatoka huku, huku misiko tena, umasikini na nishatoka huku. Mimi nachagua kama paka. Unajua paka nyau anapochagua, mimi ninachagua kama nyau. Kuna vyakula sili, kuna baadhi ya mali sipokei, zingine napokea, zingine sipokei. Kwa sababu gani? Najua kuna mitego hapa. Nani ananipa chakula? Nani ananiwezesha? Nani ananitia nguvu? Nani? Nani huyo? Kwa hiyo kama ni Mungu, kama jibu ni Mungu, si ndio? Basi nisaidiwe na watu wa Mungu wanisaidie. Na shida naangalia, ni kweli na shida. Kuna kipindi fulani kama najua nilikuwa naumwa, elfu mbili na ngapi ilikuwa na tisa eh? Kile kipindi kile nilichagua kuniombea, nilichagua kuniombea, akaniombea mama pamoja na mzee Jacob hapa, na ni kweli walipambana kuniombea miezi 3 mpaka nikapona. Nilichagua, sio kwa sababu unaumwa basi unaingia kila dhehebu tu. Angalia madhehebu mengine, madhabahuni kuna nyoka. Mimi nawaambia ni ukweli, au niwafiche? Au niwafiche nisongee? Mimi nawaambia ni ukweli. Makanisa mengine yana nyoka. Niliwaambia siku moja hapa Morombo hii, hapa hapa Morombo hapa, sitaji jina. Kuna dhehebu moja ya Morombo hapa kubwa tu, mchungaji wake wakati anapewa uchungaji alichinjia kondoo, alichinjia kondoo. Dhehebu liko hapa hapa Morombo, na watu wengi wanaendaga pale hapa hapa Morombo. Kaangalia hao watu pale walivyo, uone. Ah, dini yangu ni sawa. Nyuma ya hiyo dini kuna nini? Ah, mimi Mkristo safi, ni kweli. Nyuma ya Kristo kuna Yesu au kuna nani? Maana Kristo nyuma yake atakiwa kama nani? Awe nani? Awe Yesu. Je, nani yuko nyuma yake? Mimi Muislamu safi, sawa, hamna shida. Nyuma yake kuna nani?
Huyo ambaye yuko nyuma huko, huyo ambaye anakuja anakupa chakula, kula, ndio njoo nikuombee. Kuna siku moja nikawa na msongo wa mawazo kweli. Bwana mmoja kabisa akaniangalia, yule bwana ana ile nini, pepo nini, utambuzi analo, akaniangalia. Nilikuwa nimeenda pale kwake kuna nini niseme kufanya kitu fulani hivi, anaambia ase, mimi na uwezo wa kukusaidia, kuna vitu vyangu hapa nikikusomea unakaa sawa sawa. Anaambia angalia huyu hapa nilimsomea nikaa sawa sawa, angalia huyu nilimsomea nikaa sawa, na ni kweli kabisa nikaa sawa sawa kweli, lakini mimi ni mtu wa Mungu, ni mtu wa himaya ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ananisomea kwa Yesu Kristo, hamna tatizo, hamna shida. Lakini pia naangalia pia hata hawa ambao amewasomea wakoje, maisha yao yakoje. Ni kweli imeenda, lakini unaangalia upande wa pili, kuna vitu ambavyo sivyo. Unaangalia watoto wao walivyo, ni kweli ni pesa wameshika, lakini mbona watoto wao kuna namna siwaelewi. Nanielewa vizuri eh? Ni msaada natoa, lakini kwa kutumia nani? Jamani, shida yako isipelekee ukaingia kwenye nini? Matatizo. Umasikini wako usikufanye ukaanza kuyumbayumba. Ah, usiyumbe. Mimi ndio maana nawapenda Wazigua wa kipindi kile, wa sasa hivi siwajui. Mimi ni Mzigua, nawapenda Wazigua wa kipindi kile, wa sasa hivi siwajui wakoje. Mchungaji, siwajui sasa hivi wakoje, ile nawapenda wa kipindi kile. Ah, Mzigua hayumbishwi, yaani bora afe, yaani bora afe na njaa yake hapa, lakini haumtoi kwenye reli yake. Wazigua wengi kule Handeni miaka ya zamani ni Waislamu, humtoi yaani mpaka umtoe. Kuna vitu ambavyo kabisa vya kishetani ameviona hivi, humtoi. Babu yangu mpaka amefariki ana kofia yake fulani hivi, anaita kofia ya mtama, hizi barakashe hizi, amevaa mpaka anafariki. Haleluya, haleluya! Kwamba umasikini wako na unyonge wako ni kweli, umasikini mbaya ni kutoka hapo, lakini unatokaje? Nani anakutoa? Wakati mwingine vumilia tu mwaka mmoja wa pili, Bwana atafanyaje? Atakuletea njia ya kutoka. Vumilia tu, yaani usiwe na haraka haraka, vumilia tu, subiria muda wa Bwana ufike utoke, usiharakishe kwamba mtumishi, unajua nachelewa. Ah, sasa ukiwahi utawahishwa, utawahishwa. Mtego nini wa chakula au uchumi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu tu makini hapa, sawa sawa eh? Angalia nani anakusaidia. Hata pia sisi watumishi wa Mungu mtupime tena kimaandiko. Yani hata mimi naongea hapa, usinipime kwa akili zako, nipime kwa Biblia nayo nayoyatenda, utajua mimi ni wa Mungu au sio wa Mungu, utanijua. Na pia huwa naambia ulimwengu, mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, na watu wanijaribu na wanipime, wataona. Yaani mtu anijaribu kabisa kwa majaribio, alafu ataona kwamba je, mimi ni nani? Na wengi wamejaribu, hata juzi simliona, simuona eh? Sasa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, na Mungu ndio ameniita, na watu walijaribu kabisa kabisa. Mimi naruhusu watu wanijaribu, kwa sababu kwa Mungu sitingishikaji kabisa, nimenyoka hivi. Mimi hata kama wewe uwe ndugu yangu kiasi gani, ukianza tu ukuzimu na kuacha wazi, sitaenda na wewe. Ndivyo nilivyo. Baadhi ya marafiki zangu wengi, baadhi sio wote, baadhi yao, baadhi pia ya ndugu zangu wengi, sio wote, baadhi yao hawanielewagi, hawanielewi. Kwa sababu gani? Siko pande wao, siko pande, yani kumwacha mtu hivi ni sasa hivi tu. Kwa sababu gani? Mimi siangalii wanadamu, namwangalia nani? Mungu. Kwa sababu gani? Naangalia huyu mwanadamu ameshika nini.
Yaani nikisema ndugu, mpaka kuja wazazi wote leo hii, labda mama amue, kuanzia leo namwacha Mungu, ni siku hiyo hiyo tunaachana na kwake siji tena na kwake siji tena. Kwa nini? Ni mtego. Na hata mimi pia siku namwacha Mungu, si ndio? Mnikimbie wote, mnikimbie, yaani usibaki, usibaki, kimbia, ondoka. Hata ninaongea hapa ukajua sasa mtumishi kamwacha Mungu, Bwana nikimbie, nikimbie. Hii watumishi wa Mungu, watumishi wa mchongo waga hawasemaji haya mambo. Watumishi wa mchongo hawa watizaji waga hawasemaji, maana wanaingia toka nyingi, wanaingia toka nyingi sana, wana mambo mengi mengi. Kwa hiyo haya hawasemi, ila mimi nayasema kwa sababu ndani yangu amejaa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtego wa nini? Msosi, uchumi. Watu na praise and worship huko, wanamsifia mwanadamu kwa sababu ya uchumi tu, hawampendi mtu, ni uchumi tu. Nasikia umeupiga mwingi. Lengo sio kupiga mwingi, wanataka hela zake, wanataka uteuzi wake, sio kwa mapenzi kwamba eti wanampenda. Hapana, hapana. Ni msifu mtu ni nini? Haya, twende tuangalie ya pili. Fungua kitabu kile cha Danieli au tuanzie Zaburi, Zaburi 106:36. Kwa hiyo watu msije mkaangushwa kwa sababu eti hali mbaya ya uchumi. Angalia hali mbaya ya uchumi, uangalie. Shauri kabisa watoto wako watafute hela kwa njia za kimungu, sio una shida unapitia njia ya shetani ili shida iishe. Hatundagi hivyo kabisa, wewe hatuendi hivyo eti naumwa hapa, kwa hiyo mtumishi, nimefunga macho kwa mganga ili nipone. Hatuendagi hivyo. Kale na mganga, alafu kesho ibilisi huyu hapa mbele yako, kale utaona tu hivi mbele yako, utaona hapa mikosi tu, balaa, nuksi za kujaa tu, mambo hayaendi, mara umevunjwa mguu, mara umevunjika mkono, mara yani mikosi mingi tu, mara mume kapigwa huko, mara mke kabutuliwa kule, yani mikosi mingi sana. Ukichunguza huyu mtu hajapitia njia ya Mungu, ana njia nyingine ya uchumi. Haya, muda huu ni mtego wa shetani. Twende mtego wa tano, soma. Si mnakataa?
Zaburi Zaburi ya 106 mstari wa 36.
Sawa.
Wakazitumikia sanamu zao,
Wakazitumikia sanamu zao,
nazo zikawa mtego kwao.
nazo zikawa mtego kwao. Ni mtu kabisa anasema hivi, ngoja tu nikatumikie hii sanamu ili tu nipate hela. Ndo haya nilikuwa naongea sasa hivi hapa. Mtego wa tano, ibada. Ibada, ngoja tu, mi sinaumwa, basi pale pale niingie tu, nikishapona naishia zangu. Sawa, kaingie kwa mchawi, mganga kienyeji, kwamba pale tu alipe dawa nipone, alafu niishie. Nenda, alafu utaona miungu inakufuatilia, unalala usiku unafukuzwa wewe usiku wewe usiku unalala ulali ukatulia, ukaona maono mazuri, unafukuzwa, mang'ombe yanakutimua, manyati, mafisi yanakufukuza, unakimbia tu. Asubuhi unaamka moyo uko mbio mbio, ukitafsiri pale, huyu ameshiriki nini? Sanamu, kashiriki sanamu. Jamani, mimi siongee mimi, ni andiko, ni Zaburi amesema. Hebu rudia, ni Zaburi amesema, hebu soma.
Wakazitumikia sanamu zao,
Wakazitumikia sanamu zao, zikaje?
nazo zikawa mtego kwao.
Zikawa mtego kwao. Mama nani, hebu basi unisindikize, unajua mwenzetu ana sadaka ya shukurani ya kumbukumbu ya baba yake, hebu tu nisindikize. Ukaenda baba nawe ukatoa pale sadaka ukaweka pale, usiku vifafa vinaanza. Umeenda ya nini? Umeenda ya nini? Majinamizi, mtu anakabwa usiku, shingo anakabwa, kabwa sana. Ukichunguza kaenda kwenye madhabahu ambazo hazina Mungu, zina mapepo, anakabwa usiku. Chunguzeni mnaokabwa usiku, chunguzeni nasema hapa mtaona, chunguzeni mnaokabwa usiku majinamizi, utaona mtu ameishiwa nguvu. Yesu kaamka. Ndo maisha ya watu hayo. Na ni bora huyu mtu aweze, mwingine hawezi hata ile sauti haitoki mara alafu Yesu mama. Haleluya. Chunguza, kavamia madhabahu ya mtu huko, kaenda tu huko nawasaidia. Umaskini wako na unyonge wako usikuingize wapi? Pabaya. Usiingie kwenye masanamu. Utaita mama yako, baba yako, haji haji, kabwa shingo. Mimi nasema hapa nafurahi, lakini ndio watu wanaishi haya maisha, wametegwa wakaingia. Hakuna dini ya mtu hapa, hii dini yangu, wewe sikiliza, fuata maisha yako, achana na dini hizi. Ukishaambiwa kaa hapa, wewe kaa tu, usiyumbeyumbe kwamba naumwa kwa hiyo niyumbe. Usiyumbe, sikilize Mungu. Ni kweli unaumwa, mwombe Bwana, Bwana naumwa kweli sana hapa, nifanyeje Bwana? Atakupa njia. Bwanangu, hebu kamuone Stephen, kamuone pale Jacob au kamuone mtu fulani, utaambiwa tu kwa ndoto. Bwana asifiwe sana. Hebu soma nyingine, uone mtego mwingine huu wa Danieli. Hebu soma Danieli 3:14 hadi 19. Hebu soma. Soma chap chap. Soma.
Anasema
Ehe.
Nebukadneza akajibu
Nebukadneza akajibu, ehe.
akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Ndiyo. Sanamu hiyo ya mfalme ameweka vizuri sanamu yake, anataka watu waisujudie. Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli walikataa, lakini hawa waliandaa ile sanamu ili tu kuwatega hawa watu wawaue. Malizia, soma.
Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri
Ehe. Vinubi ya panda ndio. Nenda 16,
na ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, "Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
16. Ndipo Shadraka wakamwambia mfalme, hamna haja
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kukuokoa."
Kutuokoa hapo hapo. Ukiwa na muda wewe, nafikiri utasoma yote. Waliandaa sanamu ili kuwaua watu wanne wale, Shadraka, Meshaki, Abednego na Danieli. Walikuwa ni wacha Mungu. Kwa hiyo wakaunda sheria kwamba mfalme, unda sanamu lako hapa, na kila ambaye atakataa kuabudu ili sanamu basi na auawe. Ni amri. Ikapigwa siri, muhuri, ikapita. Hao jamaa wakakataa, wakachongea kwa mfalme. Mfalme, kuna watu ambao wao ikipigwa panda, filimbi, hao huwa hawaji kusujudu. Akawaita akamwambia, ni kweli? Akaambia ni kweli. Ndio wakawachukua kwenye tanuru lile la moto na Mungu akawaokoa. Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, hata upite wapi, Mungu atakuokoa.
Wengine waliamua kufanyaje? Kusujudia ile sanamu. Malizia ya mwisho Mathayo, tuangalie na Yesu pia, naye pia walimjaribu. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 na 10. Malizia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 na wa 10.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu mno.
Umesikia? Kisha Ibilisi akamchukua Yesu. Kuna wakati pia Ibilisi anaweza akakuchukua wewe, akakuchukua kabisa, unajua au hujui, Ibilisi akakuchukua. Mtu mwenye roho ya shetani akaja kwa mbwembwe, amejificha, humjui, anakuchukua, twende mahali fulani, hujui ni Yesu huyo amechukuliwa na Ibilisi. Soma.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu mno,
Ehe,
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukiinama na kunisujudia.
ndio. Ukinisujudu. Ehe, na kunitumikia, ndio ibada hiyo, ibada hiyo. Ehe, endelea.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako.
Nenda zako Shetani, maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako. Shetani anamjaribu nani? Yesu. Mtego kwamba sikiliza, nakupa vyote hivi, ibada yako ihamie tu hapa kwangu, unaabudu tu mimi, nakupa vyote. Anayemwambia nani? Shetani, sio Mungu, sio Mungu. Hata Mungu pia huwa anasemaga kwamba nitakubariki na kubariki, lakini shika agano langu. Huyu hapa haweki agano, anaambia niabudu mimi kwanza, nisujudie. Kuna watu kabisa leo hii ni Freemason, ni Illuminati, wana pesa, wana mali, kuchunguza wameshaamua kumwendea nani? Kumwendea shetani, Ibilisi. Umasikini na unyonge, mtu unamfanya afanyaje? Aabudu nini? Kuna mtu mmoja alinipa story hapa Arusha, akaniambia, mtumishi, kuna ndugu mmoja ana ishu zake anafanya tu za kiuchumi, kila mwaka lazima chinje chinje kondoo, vimbuzi, alafu analisha watu, ni tambiko, alafu akawa na shida. Huyo ndugu akawa ananiomba kwamba ni wasaidie maombi. Nikamwambia basi nenda kawaambie waache haya mambo, maana mimi nawaona waache hizi haya mambo. Akaniambiaje bwana kwamba unajua hawezi kupata kwa sababu ni mambo tu ya biashara. Kashaamua kwamba mimi nitafanikiwa kwa utambikaji, kashaamua, kashaamua, yuko hivyo kuabudu miungu mingine. Na ndio maana ni pagumu sana mtambikaji au mtu wa miungu mingine kuingia makanisa kama ya kwetu haya ya kiroho haya. Ni ngumu sana, ngumu sana, maana vitaharibika huko, vitaharibika tu lazima, maana Mungu huwa hachanganywaji hata mara moja. Ukipata mali za Ibilisi ukamfuata Mungu, anafuta zile zote za Ibilisi, anaingiza za kwake. Ndivyo ilivyo. Wangapi leo hii wameamua kumwabudu shetani kwa sababu ya masikini na unyonge? Ni wengi, ni wengi. Kwani hamuoni hata ku YouTube? Na siku hizi hata aibu hawana. Mimi nimeshaamua ku praise and worship, kusifu na kumwabudu mtu ili tu nipate pesa. Hawa hawaoni shida, wameamua ni sawa sawa, si ndio? Ni sawa, sio wameamua. Hey, ila wewe Mungu usitegwe na hii vitu, usitegwe, maana mwisho wake ni mbaya. Kweli mtu ana mali lakini mwanaye ndondocha, mtoto amekaa hapo ndani ni mate tu hivi, mate tu hivi, lakini ukiangalia baba tajiri. Mimi ni bora niwe na umaskini wangu na unyonge wangu, watoto wangu wawe salama. Ah, kabisa kabisa, kama nakula nakula, navaa, si ndio? Na nalala, Bila kujali nimepangisha au nakaa nje. Ai, wanangu wakae sawa sawa tu kabisa, sitaki. Lakini wengine tunakupa hivi, lakini mtoto awe nini? Awe ndondocha. Sasa unaangalia, mbona lakini huyu kijana mbona ana shida? Kumbe baba kamtoa mwanaye, kamtoa mwanaye. Kuna mkoa fulani nisiuongee, mtu ana duka kubwa, wateja wanamiminika, anaingiza pesa, chungulia huko ndani, mtoto yuko hapo hivi, mate tu yuko hivyo hivyo, dondocha. Kaamua wewe mtu wa Mungu, sawa sawa, eh? Wewe mtu wa Mungu, achana na hizo habari. Bora ni bora usubirie wakati wa Bwana ufike, bora usubirie wakati wa Bwana ufike kuliko upoteze mtoto wako. Jamani, mimi sijui watu wakoje, au ndo ile unabii wa Yesu kwamba siku za mwisho upendo wa nini wa ndugu utapungua, eh? Utapoa. Ndio hizo hivi kabisa. Mimi mwanangu nimtoe kweli? Eh, kweli. Siku hizi watu hawajali baba na mama, wanaangalia tu. Wala siku sana. Ndio uone sasa watu walivyo, eh? Watu wanatoa mama zao na baba zao au ndugu zao wa karibu. Alafu Ibilisi alivyokuwa ana akili, yule ambaye unampenda yule ndio anaambiwa mtoe, naambiwa mtoe, mtoe huyu. Unamtoa mtoto wako au baba yako au mama yako au mke wako, unamtoa. Zaburi 119, tumalizie hapa alafu tuingie kwenye maombi. Mstari wa 109 usome hadi 110. Tuangalie mtego wa sita leo tunaishia hapa alafu tuingie kwenye maombi.
106.
119, Pastor. Ndio.
Anasema wabaya wa nchi pia umewaondoa kama takataka.
Wabaya wa nchi pia umeondoa kama Soma vizuri Pastor, rudia.
Takataka. Wabaya wa nchi pia.
Wabaya wa nchi pia umewaondoa kama takataka.
Ndio maana nimezipenda shuhuda zako. 120. Mwili wangu unatetemeka kwa kukucha wewe, nami ninaziogopa hukumu zako.
Wa 110.
110. 110 inasema watendao uovu wamenitega mtego,
Yes, ndio. Watendao uovu wamenitega mtego. Watendao uovu wamemtega mtu mtego. Malizia.
Lakini sitoki katika njia ya mausia yako.
Lakini sitoki katika njia ya mausia. Kuna mtego ambao waovu wanakushirikisha. Bwana, hebu tushiriki huu uovu, hebu tufanye kitu fulani, pana pesa hapa, hebu tufanye huu uovu. Lakini sasa hivi mausia ambayo mtu anapewa ndio ambayo yatamwokoa. Bwana asifiwe sana. Naomba leo tuishie hapa, tusimame, twende tushughulikie hii mitego, Bwana aweze kuondoa kwenye mtego wa uchumi, mtego wa sanamu na mtego wa kushirikiana na waovu. Simama. Haleluya, haleluya. Funga macho yako. Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu, ee Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, ninaomba sasa, ninaomba leo uniepushe na ule mtego wa shetani, na ule mtego wa ibilisi wanaonitega kwa kupitia uchumi, kwa kupitia umasikini wangu, kwa kupitia unyonge wangu. Sema, wewe shetani, ninakukataa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwenye umasikini wangu na jitihada zangu za kuacha umasikini, za kuacha unyonge, sema naikataa njia ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego ya shetani kwenye unyonge wa ndoa yangu, wa familia yangu, wa afya yangu, mitego ya shetani ninaikataa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, omba kila mmoja sasa. Kataa mitego, mitego, mitego ya uchumi. Kataa, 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 kataa mitego ya uchumi, chakula. Kataa, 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 kataa kuangushwa kwa kupitia uchumi, kuangushwa kwa kupitia fedha, kuangushwa kwa kupitia uchumi. Bwana akuepushe leo, usiangushwe na uchumi katika jina la Yesu Kristo. Usije ukarudi nyuma kwa sababu ya uchumi. Kemea, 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 kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naikataa mitego ya shetani, mitego ya kuzimu, ninaikataa, naikataa, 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 nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa. Omba, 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 omba. Kataa, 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 kataa. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu ya kuweza kushinda, ukashinde, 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 ukashinde kwa jina la Yesu, ukashinde, ukashinde, ukashinde mtego wa shetani, ukashinde, ukashinde, ukashinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye unyonge wako na umasikini wako ukamshinda shetani, kama ambavyo Yesu yeye alishinda, alishinda, alimshinda Ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Ombea mwenza wako, ombea mke wako, ombea mke wako waweze kushinda. Wakati mwingine hawawezi kushinda kwa sababu hawana nguvu za Mungu. Bwana watie nguvu waweze kushinda. Wewe Bwana Yesu, kanisa lako tutie nguvu tukamshinda Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Sema nakataa ibada ya sanamu kwa jina la Yesu. Ibada ya sanamu kwenye maisha yangu, sema naikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Miungu ya kuzimu inayoinuka kwangu ili nitumikie, sema siku ya leo nakataa kutumika kwa miungu ya kuzimu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, naikataa sanamu na mambo yake yote kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Wewe sanamu, na kukataa, na kukataa kwa jina la Yesu. Hebu kataa, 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 kataa. Omba kila mmoja, omba, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kila sanamu, kila sanamu ya kuchonga, nakataa, nakataa, nakataa maisha ya sanamu kwenye maisha yangu, nakataa, nakataa, nakataa juu ya kanisa hili, roho ya usanamu nakataa, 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 nakataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Omba tu kwa kina, omba, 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 kataa, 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 kama ambavyo Danieli alikataa, nawe kataa leo, kataa leo. Bwana akupe nguvu ya kukataa, kama ambavyo Yesu alikataa, alikataa, nawe ukatae leo, ukatae leo. Omba, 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 omba. Nakataa, nakataa, nakataa sanamu za ukoo wangu, nakataa, nakataa, nakataa sanamu za nchi, nakataa, nakataa, nakataa sanamu za familia, za familia, za ndoa, uchumi, nakataa, ninazikataa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema nakataa ushirika na waovu wote wanaonizingira. Nakataa ushirika kwa watoto wangu waliozingirwa na waovu. Nakataa ushirika katika uchumi na waovu. Sema, ee Bwana, nipe nguvu zako niweze kukataa kushiriki uovu katika nchi yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe nguvu niweze kushinda uovu kwa Kwa jina la Yesu, hebu kataa maovu, kataa, kataa kila mmoja, hebu kemea na ukatae, kemea na ukatae, kiri kwa kinywa chako, omba, omba, randarabasika katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, ninakataa sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu nakataa maovu, nakataa maovu, nakataa maovu kwa damu ya Yesu. Ushirika wa maovu ninaukataa, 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 nakataa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya uovu, roho ya maovu kwenye uchumi wangu, juu ya kanisa hili, kwa watu wako walioko hapa Arusha, kwenye audio, nakataa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya maovu, roho ya uovu, toeka, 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 toeka. Uovu katika ndoa, kwenye familia, toeka, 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 toeka. Uovu kwa watoto wangu, toeka, toeka, toeka. Uovu kwa watoto, toeka, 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 toeka. Uovu kwenye afya, toeka, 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 toeka. Roho ya umasikini na unyonge unayoingia kwa kupitia uovu, naikataa, nakataa, nakataa. Omba, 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 omba. Omba kila mmoja, omba, omba, omba. Ombea mwenza wako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea mtoto wako, liombee kanisa, jiombee na wewe pia. Maovu yasikupate, maovu yasiingie kwako. Kemea, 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 kemea. Roho ya uovu, achia maisha yangu, achia, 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 achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa. Roho ya uovu, achia, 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 achia watu wa Mungu, achia, waachie, waachie, waachie. Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kuumba umwa, hakuna kuumba ovyo, hakuna, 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 hakuna. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, sema roho ya nyoka ninaikataa kwenye maisha yangu. Ewe nyoka uliyekuja mbele yangu, ninayekujua na nisiyekujua, sema siku ya leo ninakuondoa kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, roho ya nyoka inayosimama mbele yangu ninaiangamiza leo kwa jina la Yesu. Wewe nyoka, sema toweka, sema toweka, sema toweka kwa jina la Yesu. Wewe nyoka, sema toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kemea, fukuza nyoka, fukuza, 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 fukuza. Huyu nyoka adanganyaye, huyu nyoka adanganyaye, anayekuangusha, anayekuingiza mtegoni ili uanguke. Toeka, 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 toeka. Wewe nyoka, wewe nyoka unayesimama juu ya kanisa letu, juu ya kanisa hili la Tanzania, juu ya kanisa hili la Huduma ya Kristo, juu ya watu wa Mungu, roho ya nyoka inayosimama juu ya uchumi, toeka, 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 toeka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka unayesimama juu ya nchi, juu ya nchi, juu ya mtaa, juu ya familia, toeka, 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 toeka. Roho ya nyoka, toeka, toka, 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 achia, achia kanisa, achia kanisa, achia watu wa Mungu, achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nyoka toeka, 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 toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kukemea, fukuza, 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 fukuza kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninaharibu mitego ya shetani kwenye maisha yangu, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Sema kila tanzi ya shetani niliyowekewa, sema siku ya leo ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Mitego yote ya ibilisi kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, sema juu ya kanisa, mitego yote ya kuzimu, sema siku ya leo ninaiharibu Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema haribika, sema haribika. Mitego juu ya nchi ya shetani, sema haribika, haribika kwa jina la Yesu. Hebu omba ukiharibu, omba ukiharibu, omba ukiharibu hiyo mitego iharibike, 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 iharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Kila mmoja kwenye audio, usikae kimya, kwenye video, omba, kule YouTube, omba, omba. Haribu ile mitego, ile mitego yao aliyotegesha kwako, iharibike, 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 haribika, haribika, haribika. Ile mitego ambayo mmenitegea ili nianguke, oh, sitaanguka, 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 oh, sianguke, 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 sianguke. Oh, naharibu, naharibu, naharibu ile mitego ambayo nawategea, oh, mtegea kabisa ya kwamba itaanguka. Oh, hatuanguke, hatuanguke, hatuanguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile mitego ambayo oh, imetegea mtoto wangu rakamanga rabasika ye mambo yanga rabasika kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna kuanguka kwa mtego wa Ibilisi. Omba, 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 omba. Hakuna kuanguka kwa mtego wa Ibilisi, hakuna kuanguka kwa mtego wowote ndani juu yako, hakuna kuanguka na hutaanguka, na hutaanguka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, kanitegea kwenye afya yangu, oh, sitaanguka kamwe, sitaanguka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, shuka sasa, washindie watu wako, washindie watu wako, wape nguvu ya kushinda, wape nguvu ya kushinda ile mitego, wape nguvu ya kushinda mitego ya Ibilisi katika ndoa, familia, watoto. Ile mitego leo iharibike, iharibike, haribika, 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 oh, haribika, haribika, haribika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema wewe utegae, wewe utegae mitego, sema siku ya leo naondoa nguvu zako, naondoa uweza wako kwa jina la Yesu. Wewe unitegae ili nianguke, sema utaanguka wewe na mtego wako utakushika wewe, utakushika mwenyewe kwa jina la Yesu. Hebu rejea, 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 rejea. Mitego ambayo wanakutegea iwarudie wenyewe, waitege wenyewe, waanguke wenyewe. Randarabasika yamakaturiandarabasika, waanguke wenyewe, waanguke wenyewe, waanguke wenyewe. Hiyo mitego ambayo wanategesha, utaanguka wewe, wataanguka wao, kwa jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Wewe utegae mitego, wewe utegae mitego, Bwana akuondoe leo. Omba, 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 omba. Leo utegae mitego, Bwana akushughulikie, Bwana akushughulikie. Utegae mitego ili wana wa Mungu wasikwae, waanguke. Oh, waanguke wewe sasa. Bwana akuondoe wewe kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, wewe utekae, Bwana akuangushe. Wewe utekae, Bwana aondoe nguvu yako, Bwana aondoe uwezo wako. Wewe utegae mitego kwenye afya za watu. Oh, leo Bwana akuondoe sasa. Bwana akushughulikie, Bwana akushughulikie, akushughulikie kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Bwana Yesu kwa nguvu zako na uweza wako. Sema asante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako. Sema asante Yesu kwa Roho Mtakatifu aniongozaye, nami nitashinda na zaidi ya kushinda katika wewe unayenitia nguvu. Sema navuka na nitavuka kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, sema niko hapa naisubiri siku yangu kwa uaminifu. Sema siku ya leo nasubiri siku yangu, nayo itafika, nayo itafika ya wokovu wangu, nayo itafika ya kuvuka kwangu. Kaa kimya nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu wa audio, Huduma ya Kristo Tanzania, Huduma ya Kristo kule Ziwani, kule kwenye video YouTube na hapa Arusha. Baba, naomba leo watu wako waweze kuvuka. Wewe Bwana Yesu ukasema nami kwamba nikuite wewe, tuliite jina lako, nasi tuko mahali hapo tunakuita wewe, maana umetuzingira kwa kujificha ili wawaangushe watu wako, lakini Bwana wewe unawajua. Bwana ukashughulike nao, Bwana ukashughulike na wale ambao wamejiandaa kumwangusha huyu mama, kumwangusha huyu baba, huyu kijana, huyu mtumishi. Bwana ukashughulike nao, Bwana ukashughulike nao sasa, washindie watu wako, watu wako waweze kushinda, waushinde ulimwengu, waushinde ulimwengu na mambo yake, wamshinde shetani, tukamshinde ibilisi na mambo yake yote. Bwana ukatuinue tuwe wenye nguvu, tuwe wenye uweza. Bwana, inua watumishi wako, inua hawa mama, inua hawa baba, inua hawa vijana. Bwana wapatie nguvu, Bwana wape uwezo, ili Bwana wakawe ngome imara, wakawe shupavu, wakawe mashujaa katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba ukae. Haleluya. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu hii ya maombi ya semina maalum ya siku ya 45. Leo tuko siku ya 21. Wale watu wa kwenye mtandao kule kwenye video, na namba yetu kabisa napita hapo, namba yetu ya Airtel ya sadaka. Achilia hapo zaka yako ije hapa Arusha ifanye kazi ya Mungu. Kila sadaka inayoingia hapa Arusha inatumika kwa mpango wa Mungu. Fedha ile ambayo inaitoa hapa inatumika kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sadaka ni hazina, inakuja hazina. Ikija hapa inafanya mambo ya Mungu. Ikifanya mambo ya Mungu, ndipo na wewe sasa unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Kwa hiyo namba yetu iko hapo, napita vizuri, lakini pia tuna akaunti yetu ya benki pia muitumie ya Equity. Bwana ataenda awasaidie sana. Bwana anapokuinua usisahau kuachilia moyo wako wa sadaka, ili Bwana azidi kulinda na Bwana azidi kutunza. Haleluya. Na pia hapa Arusha, ukija hapa na sadaka yako usirudi nayo nyumbani, njoo pita hapa mbele, achilia vizuri, alafu urudi nyumbani. Haleluya. Lakini pia kama hauna, Mungu anajua moyo wako, si ndio? Mungu anaangalia moyo, sio kwa sababu eti hauna sadaka alafu ndio usije kwenye maombi. Ah, wewe njoo, sababu si hauna, mtu unatoa ulicho nacho, si ndio? Sasa kama hauna, si ndio? Maana yake huna cha kutoa. Kwa hiyo isikuzuie kuja ibadani kabisa, isikuzuie. Lakini ukiwa nacho, kuwa mwaminifu, toa ili Bwana akuinue, ili pia kazi ya Mungu hii isiwe ya kinyonge. Kwa mfano sasa hivi tuna mahitaji ya kununua kamera, bwana, tuna kamera moja tunatumia na hizi simu. Kuna haja pia ya kununua ya kuweka nini zile tunasema kukuwa na zile application kwa ajili ya watu hawa wa video na audio wakae sehemu moja wote, ili pia tuwe na TV hapa ambapo tuko tunawahandle vizuri na wenyewe. Kwa hiyo kwa nini ni pesa, si ndio? Kuna kwenda kwenye maredio, kwenye ma TV huko. Sisi ambao tayari Mungu ametupa nuru hii ya kujua kweli, tuipeleke huko kuna vijijini watu wajue ni pesa, si ndio? Hiyo hela ni hiyo ya kwako sasa wewe. Mungu anakuinue sasa, utoe kazi ya Mungu iende ikiwa na nguvu. Haleluya. Ukienda mahali kabisa unahubiri alafu umechoka hivi, unaambia mtu eti acha umaskini na unyonge, wakati wewe mwenyewe ni mnyonge kweli? Haiwezekani. Unaenda pale na spika moja umeweka hivi, eti unahubiri injili, wewe masikini waachie, wakati wewe mwenyewe tayari ni tatizo tu. Lakini mimi nawaombea nyinyi sasa, ili Mungu awainue, ili sasa mtoe hazina zenu hapa, tununue vifaa, kuna kununua pia magari kwa ajili ya kwenda sehemu mbalimbali, si ndio? Wewe hapo ulipo una neema. Kuna mtu kabisa hana smartphone, hajui hata kuna Steven Jacob hajui.
Hajui hata kama kuna nguvu, hajui. Watu waende huko wafanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo yote hayo ni kwa njia nini? Matoleo. Na ndio maana Mungu akawa ameweka utaratibu kwamba watu mtoe sadaka ili ifanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye kabisa huo unatoa, Bwana akubariki sana. Na wewe pia ambaye hukujaliwa, Bwana akujalie, akufungue uweze kutoa, na Mungu afungue milango ya fedha uweze kutoa, na kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana asifiwe sana. Basi funga macho yako, niahirishe mpaka kesho. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, hawa mama, wa baba, watoto na vijana tulioko hapa Arusha, kwenye audio Huduma ya Kristo Tanzania, Huduma ya Kristo Ziwani, kwenye video na kule YouTube. Bwana Yesu, watu hao usiwapungukie. Bwana uwashike mkono, Bwana uwawezeshe wakashinde na zaidi ya kushinda, maana wewe ndio ambaye Bwana Yesu unatia nguvu watu hao washinde majaribu, wavuke hiyo mitego ya Ibilisi. Bwana, wape akili ya roho yako, wape akili za Roho Mtakatifu. Kila mtego kuja mbele yao wauone na wavuke. Kila jaribu, kila kuangushwa ukija mbele yao, Bwana waone na wavuke. Nami siku ya leo nakutamkia uvuke kwa damu ya Yesu, nakutamkia ushinde kwa jina la Yesu. Bwana akubariki na Bwana akuinue kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya usiku huu. Yesu, sema nasi kwa njia ya ndoto, lakini pia utukumbushe yote ambayo Bwana unasema nasi kwa njia ya ndoto asubuhi. Tusikie na tusisahau, ili Bwana tukuinue wewe. Malaika akumbushaye atukumbushe asubuhi, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen, amen. Basi Bwana abariki sana, mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu kule YouTube. Bwana abariki sana, muwe na siku njema. Tunaendelea kesho na siku ya 22 kwenye audio kule Ziwani. Bwana abariki sana.